Mambo itakuwa mwecheche. Tumerudi home.
Maisha.
Furahi kuvutwa kwa upande huu kulingana na mheshimiwa wangu Daibu amekuja na huku na mimi pia namfuata huko.
Habari ya asubuhi. Kwa majina naitwa Farhia Kikuyu, natokea Changamwe na mimi ni youth.
Morning. My name is Lena Kadhoka. I'm from Changamwe, Kipevu. I'm a youth.
Morning. Kwa majina ni Sofia Bunea. I'm women leader Changamwe, aspirant UDA. Nimekuja hapa sababu pale mheshimiwa wangu yuko ndo nami naenda na yeye ndio yuko hapa, ndo maana nimekuja.
Morning. My name is Shamsa Mohammed. I'm vying for MCA Port Reitz Ward 2027, and I'm also a women leader through grassroots election of UDA.
Jambo, habari ya asubuhi. Majina naitwa Atan Mbarak Atan. Mimi ni interim coordinator Mombasa County. Mnakaribishwa sana, na mimi nilikuwa UDA nikatoka kitambo. Naona kama mnachelewa. Karibuni kwa chama. Chama ni mzuri na inapenda kila mtu na mlango wake uko wazi kwa kila mtu. Karibuni sana.
Majina naitwa Aisha, natokea Changamwe, Port Reitz Ward. I'm a youth.
Changamwe hoye! Changamwe hoye! Kwa majina naitwa Mzee Salim, ni delegate kwa UDA.
Jina naitwa Hassan Ali, I'm a youth.
Asalamu alaikum, habari zenu. Kwa majina naitwa Said Abdalla, I'm a youth MP under Jumuiya ya Vijana wa Pwani and a co-founder of Changamwe Youth Visionaries. Sisi ndio wale vijana ambao tumeamua saa hii tuchukua nguvu yetu. Sisi ndio tuliamua tukafanya maandamano 2 weeks ago, I think. So nilifurahi kuja hapa na kujumuika nawe Sonko. Asanteni.
Majina yangu naitwa Anastasia Mulwa, delegate wa UDA.
Amjambo. Kwa majina mimi ni Jane Mwandembo, natokea Chaani Ward na mimi ni delegate na pia nilikuwa na wania hiyo cha lady. Asante.
Habari ya asubuhi. Jina langu ni Charity Mungeli, youth wa pale Changamwe Sub County, Airport Ward, nikiwa mwanafunzi TUM, to na ngoja graduation yangu ya November 26. So nyote nimewakaribisha. Nimefanya electrical engineering ya sasa nangoja graduation, nishamaliza shule. Wakati kama huu tunasimama na hiki chama. Mimi ni wa VDP lakini sasa nitatoka, nitafuata chama cha Mheshimiwa Mike Sonko.
Kwa majina naitwa Enos Mulama, former aspirant wa Jubilee Party Airport Ward, nilisimama kama MCA 2022.
Majina naitwa Nasib Foster Fastino, delegate UDA, then pia proposed organizing secretary wa UDA. Okay, nimefurahi sana kumwona Daibu ameruka huku, Bwana Nato kiongozi wetu, na pia tungeomba Mheshimiwa Sonko utukaribishe kwa chama. Tuko tayari kuvuka huku kuja huku, tuombe tukaribishe. Asante.
Majina naitwa Austin Otieno, natoka Changamwe na mimi ni youth leader pale Chaani Ward.
But uliona hizo vita zote zenye ziko Mombasa, hizo vita zote, those supremacy battles inakuja because of some folks who want to own the party, if not ODM, if not UDA, but they feel they own Mombasa. So katika ile chama yetu, chama yetu ya National Economic Development Party, it has come at the right time when we first perceived you as a national leader who give audience even to the common mwananchi, and your interest also rests with the interest of the common mwananchi.
Adui wetu mkubwa ni umaskini. Sana sana mama wetu wengi wako nyuma sababu ya umaskini. Vijana najua Wachangamwe wengi ni jobless. Tutakuja tuangalie nini tutafanya. Hata kabla ya parastatal, unajua sasa hiyo mpaka tuchukue serikali.
Lakini kabla hiyo lazima tuko na a solution ya kuaddress zile shida zinakumba vijana wetu na kina mama. Kupigana na umaskini ni njia moja ya kupigana na umaskini. Mungu ametupatia uwezo, bado tunawapatia mama pesa wajikopeshe merry go round, wakikopeshana hivyo. Na vijana pia tuangalie empowerment projects ni mingi za kufanya. Ndio tuliona juzi by election karibu tupate firstborn mbunge pale Isiolo wakati wa Ramadhani. Watu wanataka kufanya siasa ya kudanganya Waislamu, si tukaenda tukaanza kwanza kusimama na Waislamu na iftar, kina mama, wazee, misikiti haina stima, haina maji, haina muadhini, watu wanaadhini na mdomo, haina carpet, watu wanaswali kwa mchanga, tukawawekea carpet, tukawawekea sola, tukawawekea maji. Na siasa ya Isiolo ilikuwa ni ya clan. Sisi tukafuata majority Waislamu, tukawaonyesha Uislamu na imani na nini, tuka change ground. Kama si rais kununua candidate wetu kwa 20 million na kumpatia kazi ya parastatal, hiyo kitu ilikuwa tumechukua. Kenya, watu wa pwani, Kenya mzima kwa jumla, asalamu alaikum. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Leo tumebarikiwa kupata wageni kutoka Mombasani, Changamwe constituency kama mnavyoona hapa, wakiongozwa na Mheshimiwa Abdi Daib kutoka Changamwe. Pia alisimama na sisi sana katika ile safari tukipigania ugavana wa Mombasa kabla tukosewe tutendewe maovu, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunashukuru Mungu kwa sababu kule Mahakama Afrika Mashariki na Kati Mungu ametupatia justice. Imepatikana kuwa hawa majaji wa Supreme Court walituonea wakatudhulumu. Kwa hivyo bado tunapigana, tutatafuta haki. Hiyo ingine ni story ya siku zijazo. Hawa wamekuja kujiunga na sisi, the future ruling party of the Republic of Kenya. Niliwaambia hii chama yetu ni moto ya kuotea mbali, kushinda Argentina, kushinda Spain. So tutawakaribisha, tutaanza na tunasema ladies first. So utasema jina lako na unasimama kiti gani?
Kwa majina naitwa Shamsa Mohamed, nasimama mimi ni aspirant Port Reitz Ward.
So Port Reitz Ward tunamkaribisha kwa chama Future Ruling Party of the Republic of Kenya. Karibu sana NEDP mami.
Thank you very much.
EP
Uchumi bora nguvu yetu.
Karibu sana, karibu sana. So hii kofia usikojole wala usichome. Sawa sawa. Sisi tunaheshimu vyama vyote na sisi ni watu wa kuunganisha Wakenya na kuhubiri amani. So Deputy Party Leader, shika dila hiyo kofia yako sasa.
Tunaweka kwa dustbin.
Hapana choma, hapana kojolea. Sasa huko kando. Haya, karibu.
Allahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa Sofia Bonaya, ni aspirant Kipevu Ward Changamwe.
Haya, karibu sana, mpatie mkono wa kukaribisha nyumbani. Karibu kwa chama ruling party, future ruling party of the Republic of Kenya. So hii tumechukua, tunakaribisha rasmi na tutatembea nayo kwa hiyo safari yako. Karibu sana Deputy Party Leader, usikojole, usichome.
Sawa.
Itaenda huko Dandora.
Ngoja amalize hapo.
Oh, tumalize wheelbarrow kwanza. Watu wa wheelbarrow kujeni Changamwe wheelbarrow. Wheelbarrow sasa tuta
Yes, mimi ni Michael Nato.
Yes, Michael Nato.
Nashukuru kukutana na wewe Mheshimiwa Sonko. Tumefanya kazi na wewe, umetetea sana haki.
Karibu sana. Yes.
Na mimi pia nasimama kule Chaani na nimefurahi kuingia kwa chama.
Karibuni sana, karibuni nyumbani. Karibu sana. Asante sana Deputy Party Leader, kazi kwako.
NEDP,
Uchumi bora nguvu yetu.
NEDP,
Uchumi bora nguvu yetu.
Kwa majina naitwa Gordon Opio Opio, alias Plan B, incoming MCA Airport Ward 2027 inshallah.
Karibu sana Gordon Opio, tunakutambua sana kazi yako. Simama na vijana, simama na kina mama, simama na watu wako.
Thank you.
Take leadership huko kwa grassroots na Mungu atakusaidia. Na sisi kama party tunaleta uzito wetu, tuhakikishe tunabeba viti zote za Changamwe. Welcome to the future ruling party of the Republic of Kenya.
Thank you.
Deputy Party Leader, kazi kwako, usikojole. Yeah. Hii itaenda kule Dandora. Tunapenda watu, sisi tunapenda chama zote, tunaheshimu viongozi. Karibu sana nyumbani.
Thank you.
Naitwa Said Abdalla, Youth MP under Jumuiya ya Vijana wa Pwani na co-founder of Changamwe Youth Visionaries Movement. Na nimefurahi sana kujoin chama cha Mike Sonko, NEDP.
Uchumi bora nguvu yetu.
Karibu sana. Hiki si chama cha Mike Sonko, hiki ni chama chenu.
Chama chetu.
Chenu hapa, mko hapa na chama cha Wakenya na chama watu wa Mombasani. Karibu sana. All the best, tutatembea na wewe. Deputy Party Leader, usichome.
Naitwa Faria Kikuyu. Mimi ni sekretari wa Mheshimiwa Daib.
Hawa ndio walianzisha TNA kule Mombasani na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Karibu sana, karibu sana. Deputy Party Leader, ziko yuko kaburi ya sahau. Karibu nyumbani.
Asante.
Haya, hawa wanadada ndio walikuwa pia campaigners wangu kule Changamwe. Mliliwapandisha ndege mkienda wapi? Kulikuwa na nini? Oh, mlikuja kuapisha rais, Mheshimiwa Rais. Oh, ndio wale tulihama na nyinyi tukakuja kwa Kenya Kwanza. Alafu baadaye mambo yakachange mkarudi kule. Sasa mmerudi nyumbani.
Tumerudi nyumbani.
Karibu.
Yes.
Karibu. Ongea na watu wa Changamwe.
Kwa majina naitwa Avati Kitonga. Alikuwa chairlady wa Changamwe constituency, lakini saa hii mimi ni chairlady wa chama kikubwa, chama ambacho kinakuja na mvuruto, chama ambacho kitakuwa na nyota. Karibuni sana watu wa Changamwe. Hivi tunakuja mashinani, grassroots, kila kitu itakuwa poa. Mungu awabariki sana.
Karibu sana. Na sisi siasa yetu tunaheshimu viongozi wote. Stephen Kalonzo Musyoka, Wiper Party Leader, Mheshimiwa Rais, UDA Party Leader na viongozi wote. Hatuko hapa kutukana mtu. Sisi tunaunganisha Wakenya na tunapokea. Siasa ya akili, si ya kupigana, si ya kutusiana. Deputy Party Leader.
Mambo yatakuwa mwecheche. Karibuni sana.
NDP.
Uchumi bora, nguvu yetu.
Kwa majina ni Vicky Mwendwa, Mama County 001. Nimeamua kurudi nyumbani kuungana na ndugu yangu Mike Sonko. Nimsaidie chama chake kiweze kunawiri, pia naye aweze kupata ufuasi. Chama ambacho hakina ubaguzi, kinajali kila mtu mpaka mwananchi yule wa kawaida, mwananchi wa chini. Asanteni.
Kwa wale wajui siasa, acha niwafundishe siasa. Hawa mama hapa, kila mama amebeba watu kama 5,000 hapa nyuma.
Tuko sawa.
Karibu nyumbani.
Thank you.
Yeah. Deputy Party Leader, kazi kwako.
Yes.
Usikojolee wala usichome. Haya.
Thank you.
Yes. Sasa tuko na Mheshimiwa Abdi Daib, incoming Changamwe constituency, na Mheshimiwa haogopi nomination, yeye amesema. Kwa hivyo Mheshimiwa, all the best.
Thank you.
Tunakushukuru sana na watu wako na ambaye bado ni watu wetu, tutembee safari pamoja.
Thank you.